Tena katika chaneli yangu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza sukari nyeupe au icing sugar kutoka kwenye sukari yetu ya kawaida. Karibu sana, angalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Kitu cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho ni sukari yako ya kawaida. Na mimi hapa nimetumia ni sukari yangu robo, sukari ya kawaida inayouzwa madukani yenye rangi hiyo hiyo ya kawaida, ndo sukari yako ambayo unatakiwa kuwa nayo. Lakini pia unatakiwa kuwa na blender ambalo ndo linasaidia kusaga sukari yetu. Sukari yetu hakikisha una ka blender. Mimi hapo nimetumia lile dogo. Kuna lile kubwa alafu kuna ile dogo. Hili ndo zuri sana la kusagia, lakini kama una blender type nyingine pia unaweza ukatumia. Ukishaweka basi utabonyeza sehemu ya kwenye blender yako ilipoandikwa chop. Hapo ndo itatusaidia kusaga sukari yetu. Na hii sukari ni nzuri sana, ukipika keki yako itaonekana kuwa imechambuka na itakuwa nzuri, tofauti na ukitumia hii sukari nyingine ambayo hata wakati ukiwa unakoroga inakuwa ni ngumu yenyewe kuyeyuka. Lakini ukitumia hii sukari hii ambayo tayari imekwisha kusagwa, hauna ulazima sana kutumia mashine wakati wa kuchanganya mchanganyiko wako unapopika keki. Kama unavyoona hapo ni nyeupe, ni laini kabisa, imeshasagika, imekuwa laini na nzuri kabisa. Kama umependa video yangu mpaka hapa, kumbuka kulike, kucomment na kusubscribe. Usikose kuangalia video zangu kila siku. Ninatoa video mpya kuhusiana na mapishi, kuhusiana na utunzaji wa nywele, kuhusiana na tips za hapa na pale kwa habari za keki. Asante sana kwa kuangalia video hii. Kumbuka kulike, kucomment na kusubscribe. Hapo ukiangalia hiyo ni ile sukari ya kawaida na hii hapa ni sukari iliyokwisha kusagwa. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana kwa mtu anayetumia hiyo hapo iliyosagwa. Unaweza ukaenda madukani wanaiuza, lakini wanachofanya ni kuiblend tu. Kwa hiyo kama una blender, hakikisha unafanya hivyo na utapata matokeo mazuri. Asanteni.